Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na amani hii, kumbuka, haipatikani popote. Amani hii haipatikani kwa viongozi, amani hii haipatikani kwa mwenyekiti, amani hii haipatikani kwa mume au mke, amani hii haipatikani kwa majirani. Amani hii inapatikana kwa Yesu Kristo mwenyewe peke yake. Haleluya! Ndio, amani inapatikana kwa Yesu Kristo mwenyewe. Huwezi kupata amani kwenye ndoa kama huna Yesu ndani yako, kwa sababu makwazo ni mengi na yapo kila siku. Kwa kuwa tuko kama wanadamu na tuna mapungufu mengi, hivyo basi ni lazima tumkaribishe Yesu kwenye maisha yetu ili yeye afanyike kuwa amani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza amani kwenye familia, tumuite Yesu ndiye amani yetu. Tumepoteza amani kwenye biashara, Kristo ndiye amani yetu. Tumepoteza amani kwenye ndoa, Kristo ndiye amani yetu. Maana anasema yeye aliuondoa ule uadui, akaondoa zile vurugu, akaondoa yale magomvi na akafanyika kuwa amani yetu, akatupatanisha sisi na Mungu, akatupatanisha sisi na maadui zetu, akatupatanisha sisi na wale waliotunenea mabaya, waliotufanyia ubaya, akatupatanisha ili tuwe wamoja. Kwa nini? Kwa sababu yeye Yesu ndiye amani. Tumalizie mstari wa mwisho, Ebrania 12:14. Nini ambacho anatuagiza sisi leo? Nini ambacho Kristo anatuagiza mimi na wewe siku ya leo? Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14. Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 14. Maandiko yanasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangaliana sana, mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wakatiwa unajisi katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu anaagiza tutafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuisubiri. Amani haiji kwa kuisubiri. Amani inakuja kwa kutafuta. Anasema tafuteni kuwa na amani. Hajasema na nani? Na watu wote. Hajasema ubague kwamba niwe na amani na Mkristo mwenzangu, niwe na amani na muumini mwenzangu, niwe na amani labda pengine na jirani yangu tu. Anasema tafuteni kuwa na amani na watu na huo utakatifu, kwa sababu ili uweze kupata utakatifu, jambo la kwanza lazima ianze amani. Na ikishatangulia amani ndipo unakuja utakatifu. Biblia inasema ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa na huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Empe kuwa ndani ya moyo wako ni wangapi ambao umewafungia ndani? Angalia ndani ya moyo wako ni wangapi ambao hauna maelewano nao. Pekua ndani ya moyo wako ni wangapi ambao umechukizana nao. Na pia leo uko kanisani na ukiambiwa shalom unajibu shalom. Je, uko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa amani unasema ndio nina amani. Je, wale uliowafungia una amani nao? Yawezekana hata umetoka nyumbani mke wako hujasemeshana naye. Yawezekana umetoka nyumbani hata mume wako haujazungumza naye. Yawezekana umetoka nyumbani hata watoto wako haujasema nao. Yawezekana ni jana tu jirani yako mmevurugana naye, na ukiangalia jambo mmevurugana nao ni la ajabu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tafuteni kuwa na amani, kwa sababu amani itazuia mambo mabaya yasiingie kati yenu. Kwa kuwa amani ikipotea, ile neema ya Mungu ikapunguka, tafasiri yake shina la uchungu litachipuka. Na shina la uchungu likichipuka, Biblia inasema litawasumbua. Kwa kuwa kama mlikuwa mnaishi mume na mke mna amani, alafu mkapungukiwa neema ya Mungu, alafu shina la uchungu likachipuka, kikainuka kitu kinawavuruga, kinawapoteza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kitu ambacho nakizungumzia mahali hapo, kwamba unaweza ukainuka ugomvi na tukashangaa kwamba fulani na fulani walikuwa wakipendana sana, lakini nini ambacho kimewafanya leo waachane? Shina la uchungu lilichipuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unashangaa mna umoja mzuri kwenye madhabahu kama hivi kanisani mnasali pamoja, lakini cha kushangaza ni kwamba shina la uchungu litakapochipuka, utashangaa kanisa litakuwa na makundi mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine watakuwa wa kiongozi fulani, wengine watakuwa wa kiongozi fulani. Watu wapo watakuwepo wa mchungaji, wapo watu wengine watakuwepo wa mwinjilisti, wapo watu watakuwepo wa mzee wa kanisa, wapo watu watakuwepo wa mwalimu wa kwaya. Kwa shina la uchungu likichipuka, Biblia inasema linawavuruga na linawasumbua. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kwenye kwaya hivyo hivyo, shina la uchungu likichipuka linaisambaratisha kwaya. Shina la uchungu likichipuka kwa watumishi hawawezi kukaa pamoja. Shina la uchungu likichipuka kwenye ndoa hamtaishi kwa amani wala utulivu. Itakuwa kila siku ni mbio, kila siku ni season. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakuwa tu wanakuja kushangilia na kuangalia, leo amepigwa ya uso, leo kapigwa ya kichwa, kila wakati, yani inakuwa ni season katika mtaa ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni nini? Shina la uchungu limechipuka ndilo ambalo linawasumbua. Anasema angalieni hilo shina la uchungu lisije likachipuka likawasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa kusema hivi ya kwamba tujitahidi sana kuitafuta amani, na amani ndiye Kristo mwenyewe. Akiwa pamoja na sisi tutakuwa salama. Na kwa sababu hiyo tuwe makini neema ya Kristo isipunguke, shina la uchungu lisichipuke likatusumbua sisi. Simama kwa miguu yako. Kama ndani ya moyo wako unasikia kuna uchungu wowote ambao shetani ameufunga kwa muda mrefu, Yesu Kristo alipofufuka alisema pale msalabani baada ya kufa, yote yamekwisha. Maana yake huzuni zimekwisha, maana yake mateso yamekwisha, maana yake uchungu umekwisha, kila kitu kiliisha pale msalabani. Hivyo basi, wewe ambaye unatamani leo umwambie Yesu, naomba unisaidie shina la uchungu lisije likachipuka likanisumbua kwa watoto wangu, lisije likachipuka likasumbua familia yangu, lisije likachipuka likasumbua watoto wangu, lisije likachipuka likasumbua ndoa yangu. Hilo shina la uchungu, basi sogea mahali hapa tumwambie Yesu pamoja na wewe. Unaitamani neema ya Mungu isipunguke kwako, shina la uchungu lisije likakusumbua. Umkaribishe Yesu awe amani yako. Na Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, maana hawana la kuwakwaza. Wimbo wa kuabudu wakati naimba, kama huu umesikia kutoka ndani ya kwamba leo natamani nimpe Yesu maisha yangu, natamani shina la uchungu ambalo pengine lipo au lilikuwepo, natamani kuliondoa leo na nimpe Yesu maisha yangu ili anisaidie niweze kufanya kile ambacho Kristo anataka nifanye. O, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? O, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe ambao unasikia ndani ya moyo wako shina la uchungu linakusumbua, sogea tumwambie Yesu. Yuko mahali hapa kukusaidia. Sogea mama, sogea baba, sogea kaka, sogea dada. Tunatamani tumwambie Yesu atupe amani mioyoni mwetu ili tuzione fadhili za Mungu kwenye maisha yetu. Umejawa na rehema, na rehema. Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi? Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Oh Bwana, umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kamata kwenye moyo wako. Kama unaendelea kuja wewe sogea tu. Alafu kamata kwenye moyo wako. Wakati mwingine shina la uchungu umelisababisha mwenyewe. Yawezekana ulipoulizwa jambo na mume ulikasirika bila sababu. Yawezekana shina la uchungu umelisababisha mwenyewe. Yawezekana mama alipokuuliza jambo wewe mtoto ulimjibu vibaya, na hapo ukasababisha uchungu uibuke na ukapoteza amani kwenye maisha yako. Basi mwambie Yesu, naomba amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa wewe ndiye amani yetu, natamani wewe uliye amani ukalete amani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikipita nikiomba, endelea kumwambia Yesu, nataka amani kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na nitaomba tuombe kwa utaratibu kwa sababu waya wetu ni mfupi. Nitaomba na mstari wa kwanza, alafu atarudi nyuma, mtakuja wa pili, mtamalizia watatu, alafu tutairisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kanisa, naomba tuombe kwa sababu amani haiangalii wewe ni mtumishi wa Mungu, amani haiangalii wewe ni nani. Amani ikipotea na wewe utavurugika, hawatakuelewa watu, utapoteza utulivu. Tuombe sana amani ya Mungu ili tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Mungu ikishuka, tutakuwa salama, tutakuwa na utulivu. Ndio. Mwambie Mungu na ukataa wa uchungu. Asante Roho Mtakatifu. Sema na ukataa wa uchungu. Na ukataa wa uchungu. Na ukataa wa uchungu. Hilo shina. Hilo shina. Hilo shina la uchungu lililochipuka ndani ya moyo nalikataa. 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 Nalikataa katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, naiachilia damu yako ya mwana kondoo, e Bwana, kwa ajili ya mtoto huyu, e Bwana. Shina lolote la uchungu lilochipuka ndani ya moyo nalikataa kwa jina la Yesu. Rudisha amani ndani yake tena kwa damu ya Yesu. Rejesha tumaini tena. Hali yoyote inayopoteza amani, haijalishi ni mazingira au maisha, haijalishi ni hali ya magonjwa au mateso yoyote, rejesha amani tena ndani yake kwa damu ya Yesu. Naomba amani kwa ajili ya mtoto yule Bwana. Shina lolote la uchungu lilochipuka ndani, maumivu yoyote aliyonayo yatoweke. Damu ya Yesu ikaleta uponyaji. Naomba amani kwa ajili ya mtoto huyu. Shina lolote la uchungu lililopandwa ndani ya moyo wake ninaling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu ikarejeshe tumaini tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe uliyekufa ukafufuka ukawa hai tena, ninaomba rejesha amani kwenye moyo wa binti huyu. Mateso yote yanayomsumbua, maumivu yoyote, shina lolote la uchungu ambalo linatesa maisha yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, hayo maumivu, hiyo roho ya uchungu, hilo shina lolote lilochipuka ndani yake naling'oa kwa jina la Yesu. Panda amani kwake Bwana, panda amani tena ndani yake, rejesha amani kwa upya kwa ajili ya kijana huyu, leta tumaini tena ndani yake Bwana. Ondoa uzito, ondoa vizuizi, ondoa shina la uchungu, ondoa mateso yoyote kwa ajili ya mtoto huyu. Shina lolote la uchungu Bwana, ninaomba ukaling'oe kwa damu ya Yesu. Achilia amani, achilia tumaini, achilia amani, achilia tumaini kwake tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lolote shina la uchungu lililochipuka ndani yake ninaling'oa kwenye moyo wake. Shina la uchungu ambalo limechipuka wakati mwingine kwenye masomo yake, kwenye familia yake, naling'oa kwa damu ya Yesu. Shina la uchungu toweka ndani yake kwa jina la Yesu. Uchungu wowote na maumivu yote yanyamaze kimya, bali apokee uponyaji na uzima. Asante Yesu kwa sababu utang'oa shina lolote la uchungu kwa ajili ya binti huyu. Achilia uzima, achilia afya njema ya Bwana. Ondoa vizuizi na vikwazo vyovyote ambavyo shetani amevipanda ndani yake kwa damu ya Yesu. Shina lolote la uchungu ng'oka ndani yake. Achilia amani na tumaini tena kwa ajili ya mama huyu pia. Namleta mikononi mwako e Bwana. Wewe ndio wajua ana uchungu wa namna gani, ana maumivu ya jinsi gani. Roho Mtakatifu, pita ndani yake Bwana, rejesha amani, rejesha amani, rejesha tumaini, kwa kuwa ulikufa ukafufuka ukawa hai tena. Wewe ndiye amani yetu katika kitabu cha Waefeso 2:14. Wewe ndiye amani yetu. Leta amani kwenye moyo wa mama huyu, leta amani tena ndani yake, leta tumaini tena e Bwana. Ondoa uchungu, ondoa maumivu, mpe tumaini jipya Bwana, mpe faraja ya kweli, kwa kuwa wewe Yesu ndiye mwaminifu kwake. Katika jina la Yesu Kristo, damu yako ya mwana kondoo ipite ndani yake, ikalete tumaini jipya tena, amani ya moyo wake ikarejee. Namleta pia mikononi mwako dada huyu, amani popote likopotea, shina la uchungu lilipochipuka likawasumbua kwenye familia, likawasumbua kwenye ndoa, likawasumbua kwenye jamii, naomba amani ndani yake tena, naomba amani na afya yake ikarejee tena. Kila aina ya maumivu na mateso ninayakataa kwa jina la Yesu. Rejesha amani na tumaini jipya kwake, moyo wake ukajawe na amani, uchungu na maumivu vitoweke kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamleta mikononi mwako dada huyu, leta amani kwenye moyo wake. Maumivu yoyote na uchungu wowote unaosumbua maisha yake Bwana, ni siri yake. Amani yako irudi tena, amani yako irejee tena. Yale maumivu anayoyasikia, yale mateso yanayosumbua, yale mateso kwa Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ninamleta mikononi mwako e Bwana, ninaomba mrejeshe amani, mpe amani moyoni mwake, mpe tumaini jipya ili azione baraka za Mungu. Namleta pia moyo mikononi mwako Yesu, karejeshe amani moyoni mwake, hajalishi ni kwenye uchumi wake, kwenye maisha yake ya kawaida, rudisha amani mfalme, ondoa uchungu, ondoa maumivu ndani yake, mpe tumaini jipya. Wewe uliyefufuka ufufuke naye kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rudisha amani kwa dada huyu, wakati mwingine amepoteza tumaini. Yesu Kristo aliye tumaini lake, kalete amani kwake kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe ndani yake, maana umesema unavyotoa wewe sio kama ulimwengu unavyotoa. Amani za ulimwengu ni za kidanganyifu, amani ya Kristo ni amani ya kweli. Tunakusihi tupe amani ya kweli, tupe amani ya kweli Bwana. Achilia moyoni mwake amani yako ili utawale kwenye maisha yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaendelea kurejesha amani kwenye moyo wa dada huyu Bwana. Ondoa uchungu na maumivu ndani yake, mateso yote yanayomsumbua, msiba wowote alio nao, maumivu alio nayo kwenye moyo, toweka ndani yake kwa jina la Yesu. Roho inayoleta uchungu, roho inayoleta hasira wakati mwingine, roho iliyopoteza utulivu wa moyo, toweka kwa jina la Yesu. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu, penya kuanzia utosi mpaka nyayo za miguu yake, moto ukawaka e Bwana, moto uteketeze kila aina ya shina la uchungu ndani ya moyo, toka ndani ya moyo, achia ndani ya moyo, ng'oka ndani ya moyo, mwachie huyu dada huyu ili aweze kumtumikia Mungu kwa uhuru. Maumivu na mateso, uchungu na maumivu, uchungu na maumivu, achia kwa jina la Yesu. Na iachilia damu ya mwana kondoo ikamponye na kumuinua tena ili apokee uhuru na nguvu mpya katika jina la Yesu. Na waleta pia mkononi mwako binti huyu pamoja na mtoto wake. Amani yako Bwana iwe pamoja naye, damu yako yenye thamani Yesu imfunike, utukufu wako uwe pamoja naye e Bwana. Ninakataa kila uzito na maumivu yoyote yaliyomo ndani ya moyo e Bwana, maana machungu ni mengi kwa mwanadamu, anatamani faraja kutoka kwako. Mwinue yeye na uzao wake, mwinue yeye na nyumba yake, mwinue yeye na watoto wake, funike kwa damu yako yenye thamani e Bwana. Mpe tumaini jipya tena e Mungu wa mbingu na nchi, anapokutegemea na kukutumikia Yesu akuone kwenye maisha yake. Uchungu na maumivu toka ndani yake kwa jina la Yesu. Achilia amani kwake e Bwana, ili umpe tumaini jipya tena, hatimaye azione baraka za Mungu katika jina la Yesu. Na iachilia damu ya mwana kondoo imfunike dada huyo Bwana, ilete amani moyoni mwake, maumivu na mateso na masumbufu yoyote yanayomsumbua kwa muda mrefu, yawezekana yako mahitaji ya moyo wake ambayo hayajapokea majibu. Yesu, mpe uvumilivu na ustahimilivu, mpe tumaini jipya tena e Bwana. Nenda kamrejeshee amani yako. Amani yako utakapoitoa kwake, atapata utulivu, atapata tumaini, atapata raha, atapata furaha. Jidhihirishe kwake e Bwana, usinyamaze kimya, rudisha amani ya watu wako ili uwaguse na kuwainua kwa viwango vya tofauti, hatimaye wakakuone wewe kwa viwango vingine. Tunakushukuru sana kwa sababu utaleta hata amani kwa ajili ya kanisa, amani kwa viongozi wa kanisa hili, amani kwa ajili ya jimbo, amani kwa ajili ya wilaya, amani kwa ajili ya mkoa, amani kwa ajili ya taifa lako la Tanzania, amani kwa ajili ya viongozi wa taifa, rais wa nchi, amani hata kwa ajili ya wabunge, amani yako Bwana hata kwa ajili ya mawaziri, amani yako Kristo kwa ajili ya watu wote, amani yako duniani tunahitaji sana Mfalme. Tukiwa na wewe Kristo, wewe ni amani yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kutukuza wewe, amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele vingi. Tunaweza tukarudi kuketi. Unaweza ukarudi kuketi. Endelea kumtukuza Bwana, endelea kumwamini Mungu ambaye yeye ndiye amani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe mtumishi wa Mungu, baada ya kumaliza ibada, kama kuna yeyote ambaye anaweza kuchangia huduma hii, basi nitaweka chombo hapo. Wewe utakayeguswa, hata kama ni ahadi, kuchangia huduma hii ili uweze kusonga mbele, na Mungu akubariki kwa chochote ambacho Mungu atakujalia. Mungu awabariki sana. Amen.
Kuendelea kama vile tunavyoendelea. Hey, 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 oh. Walikuwepo wenye maono mazuri zaidi yako, lakini mapenzi ya Mungu yametimizwa kwao. Lakini mapenzi ya Mungu yametimizwa kwao. Walikuwepo wengi wenye mipango ya kufika mbali. We mama e, sijamlipa Mungu chochote, ni kwa neema tu. Hujamuhonga